Mtazamaji wangu wa Soma Vitabu TV, leo ninakurudisha tena katika kitabu hiki kizuri kinachoitwa Sharubati za Kiafya. Kumbuka ya kwamba nilikwambia sharubati maana yake ni juisi. Kwa hii ni juisi ambayo inashughulika na kuondoa sumu mwilini. Tunajua kwamba katika mazingira ya kawaida tunayoishi, mwanadamu anavuta mioshi katika mazingira hayo mwanadamu anavuta mavumbi, lakini tunavuta mioshi ya mbalimbali. Hivyo vyote vinaingiza sumu mwilini. Lakini kuna vyakula tunavyokula vina sumu, lakini kwa namna ajabu, namna Mungu alivyotuumba ameweka ini ambalo linashughulika na kukinzana na hizi sumu. Kuna wakati ambapo ini linazidiwa kwa sababu ya wingi wa sumu mwilini. Haya, vyakula tunavyokula, mafuta tunayotumia, haya na vitu vingine. Lakini kuna watu wanaokunywa pombe, wengine wanavuta sigara, wanavuta tumbaku. Hivyo vyote ni vyanzo vya kuleta sumu mwilini. Kwa hiyo basi kitabu hiki kinatupatia mbinu bora kabisa za kuweza kuondokana na sumu mwilini. Katika sehemu ya kwanza, namna ya kuondoa sumu, ametupatia njia rahisi kabisa ambazo ukizifuata hizi basi utakuwa unaondoa sumu mwilini. Tazama hapa katika viungo alivyotupatia. Ukiwa na karoti 5, ukawa na tufaa 2, tufaa ni apple. Haya, ukiwa na vikonyo 4 vya figiri, ile mboga ya figiri, ukawa na limau la wastani. Kwenye maandalizi anakwambia chakata viambato vyote kwenye kikamlio, lakini anakushauri ondoa sehemu ya ganda la limau, kwani linaongeza ladha kali sana. Kwa hiyo limau yako iondolee lile ganda la juu, alafu changanya hivyo vitu. Hiyo itakuwa ni tiba nzuri sana kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini. Hatuwezi kuepuka kuwa na sumu mwilini kwa sababu ya mazingira yetu tulionayo. Kwa hiyo kuna wakati tunahitaji mwili tusafishe, na hili zoezi unaweza ukawa unalifanya kila wiki, kwa sababu kila wiki unatembea huko na huko. Ndani ya hizo siku zote utakula. Kwa hiyo mwili unabakiwa na vitu vingine vingi ndani ambavyo vinaweza kuleta changamoto. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, namna ya kuondoa sumu. Lakini njia ya pili, kuna juisi ya barungi ambayo tunaelekezwa kuitumia. Barungi ni jamii ya chungwa, na ukienda sokoni au supermarket, lakini ni kushauri kwenda sokoni, barungi yanapatikana kwa wingi sana. Anasema barungi pengine ndilo tunda lenye uwezo mkubwa wa kuondoa sumu na viini vingine vigeni kutoka kwenye damu. Kwa hiyo barungi ni zuri sana, limeelekezwa hapa. Ikiwa unaweza kutumia barungi moja kwa siku kama sehemu ya kufanya mazoezi ya kuondoa sumu, basi itakuwa ni njia bora kabisa ya kushughulika na uondoaji wa sumu mwilini. Namna ya kuiandaa barungi: juisi ya kupa ya barungi inaweza kutumika, ila vizuri zaidi ni kama utakamua barungi zako kupata juisi yako. Kwa hiyo ile juisi ukitumia moja kwa moja, basi utakuwa unatengeneza njia bora ya kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Haya, kidogo tena nikupitisha katika upungufu wa damu. Leo akina mama wengi wajawazito wanapungukiwa na damu. Mtu akiugua kidogo damu imepungua. Damu inapungua sana leo kwa watu. La hapa kuna viungo unavyoweza kuwa navyo ukavitumia mara kwa mara ili kuhakikisha damu yako iko nyingi katika mwili, kuepusha matatizo mengi. Kwa mfano, ukiwa na tunda la kiwi, ukienda sokoni ukauliza tunda la kiwi utalipata. Ukiwa na nusu ya parachichi, parachichi la kawaida ukalikata katikati, lakini kikombe kimoja cha spinach, ya maana hiyo spinach umeshaikatakata umeweka kwenye kikombe, alafu kana kikombe kimoja cha sharubati ya zabibu.
Ile zabibu ukaikamua ukaitengenezea kikombe kimoja, lakini vijiko vikubwa viwili vya mabaki ya sukari au mbadala wake uwe na sukari guru. Kwa hiyo ukichanganya juisi hii itakusaidia sana kuongeza damu mwilini. Mpenzi mtazamaji, nikuambia ya kwamba ukiamua kuwa na afya na ukiwekeza kwenye afya, wewe kwako magonjwa na matatizo mengi utakuwa umejiepusha kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo basi, nikushauri tumia viambata hivi ili uongeze ubora wa kuwa na damu nyingi, lakini huko nilikoanzia kwenye kuondoa sumu, fanya hayo ili uweze kuwa na mwili wenye relief, mwili usiokuwa na shida, na utamshukuru Mungu kwa mengi ambayo utayapply kutokana na kitabu hiki. Mungu akubariki sana.